ZumaridiNews TV.
Ratiba hii ya shukrani ameileta kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, ili tuweze kutakasika, tuweze kupokea utukufu wake ambao utatufanya tuweze kustahimili kuweza kuwaona ndugu zetu hawa. Amen, Mfalme Zumaridi. Lakini sasa watumishi wa Mungu, Mungu anasikitika hapo. Anasikitika kwa sababu aliwataka watu wote tuje tutakaswe hapa ili tuweze kupokea utukufu wa Mungu, lakini tumekuwa kwamba hatuelewi, si ndio? Atukuzwe Mungu wetu Zumaridi. Ameongea kwa machungu, ameongea kwa maumivu. Kwa hiyo mwana wa mfalme Zumaridi, wewe uliyesikia ujumbe huu, huu ujumbe ndio, yani ndio mwongozo na ndio maelekezo na ndio njia ya kukusafirisha, kukusogeza kwenye utukufu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo huu ujumbe, yani umeiandaa roho yako, hata unapokwenda kusifu hapa, usisifu kwa mizaha, usisifu kwa mchezo, maana umesikia kile ambacho amekisema kupitia hii ratiba ya sifa. Anaenda kuporomosha kila aina ya uchafu ndani yetu, kila aina ya makando kando, maroho machafu, maroho ya ukaidi, yani roho za kila aina zisizompendeza Zumaridi zinaenda kuporomoshwa. Tunapokea utukufu mpya. Zumaridi anahitaji apige hatua na sisi, kwamba amesema kwamba ninahitaji wote nifike, yani niwafikishe, lakini sasa akasema sikio la kufa lisikii nini? Kwamba anatuletea tiba, lakini hatujali watumishi wa Mungu. Na ndio maana tuliambiwa kwamba hatupasi kukosa hata siku hiyo agizo la Mungu. Apewe sifa Mungu wetu. Kwa hiyo wewe uliyeko mahali hapa, mtumishi wa Mungu, unayekwenda kuingia katika kipindi hiki cha kwenda kurudisha shukrani kwa ushindi ambao Zumaridi ameshaubeba, yaani ushindi uko mikononi mwake tayari, ameshafika, amekamilisha kazi yake. Mtumishi wa Mungu, mtukuze kwa uaminifu kama alivyosema ndani ya nabii. Msifu katika roho, msifu kwa uaminifu, ukiwa umetuliza akili yako, ukiwa umeimimina roho yako, maana unapokea utukufu mpya ndani ya roho yako, kuweza kuwa sambamba na watumishi wa Mungu, kuweza kustahimili kuwapokea watumishi. Amesema mfalme tayari ameshavikwa vazi, mfalme Daudi ameshavikwa vazi. Sisi watumishi wa Mungu tuna mavazi yetu. Sasa amekuja kutuletea sasa msaada kwamba atuvulishe hayo mavazi tuliyoyavaa katika ulimwengu wa roho, maana hayaendani na utukufu ulioko pale mjengoni, hayaendani watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunapokwenda kusimama hapa kwenda kumsifu mfalme Zumaridi, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hii hali isikufanye kwamba ukashindwa ukajibanabana hapo ukashindwa kumsifu mfalme. Apewe sifa Mungu wetu. Leo ni siku ya tatu, tumebakiza siku ngapi? Siku nne. Agano la saba, ukamilifu wa agano. Zimebakia siku nne, mtumishi, usimisi, usikose. Haleluya, mfalme Zumaridi.
Haleluya, umetamalaki Baba. We Baba, matendo umetamalaki Baba. Pokea sifa Baba, Zumaridi, nakuinua, wewe umetamalaki.
Makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe. Makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe. Makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe. Makerubi wamekuja kukusifu wewe.
Wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi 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 wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi,
Makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe. Maserafi, makerubi wamekuja kukusifu wewe.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.